Hello wadau wangu, karibu sana tena ndani ya Msema Chochote, na huko na mimi hapa Msema Chochote. Na siku ya leo nimeweza kutoka hapa nje, unasikia kuna kelele kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu manake tuko katika environment ambayo ni peaceful. Tunasikia tu kunguru huko juu kidogo kidogo hivi. Mambo shwari kabisa. Karibu sana ndugu yangu, huyo ni mgeni wangu leo, tulikuwa tunapiga na yeye story kidogo kidogo. Manake unajua hii weekend imekuwa ya mambo mingi sana, imekuwa ya tuseme ni nini, matukio mengi sana yanayoendelea kufanyika hapa na pale, mengi sana yakitokea kwa sababu ya hii mambo ya finance bill. Sasa ndugu yangu, katika Msema Chochote kuna hii kitu nilikuwa naangalia, naona jamaa mmoja hivi alikuwa ananawisha makarau maji mikono, anawaambia jamaa, nyinyi makarau hakuna kitu mnatufanyia. Saa hii sisi ndio tumekuja stage na sisi ndio tumekuja kumaliza hii mambo ya finance bill kabisa. Jamaa anafanya mchezo na makarau bwana, jamaa anacheza na makarau. Nakwambia bro, ile kilichofuatia next niliona.
Eh,
Hey, wacha jamaa wakamwambia, oh, wewe watu ambia tukirusha tear gas uko na maji.
wanachota maji, wanaosha mikono, wanaosha uso, mbio mbio wanarudi.
Unaosha mikono, unaosha uso, unaosha maji, unarudi tena.
Eh.
Okay. Kamwambia ni sawa, si wataka maji?
Jamaa alikuwa nafasi, alisongelea mpaka hapo karibu kabisa hapo, kama uliona vizuri, ilikuwa live hiyo. Citizen walionyesha hiyo. Jamaa alienda mpaka hapo karibu kabisa kuosha mikono hapo vizuri, baadaye ile narudi hivi akapatikana hapo.
Jamaako akapatikana jamaa. Jamali niliona ametandikwa ile maji ya askari.
Eh, yaani alioshwa.
Sasa akawaambia askari pia wakaamua kumwambia hata sisi tuko na maji pia.
Eh. Walioshwa. Sasa achana na hiyo sasa. Ninio kesho Malindi kuna maandamano hapo. Watu vijana wanapata ngala Naivas hapo kuanzia kesho wako na mpaka uniform inabeba vitambara na chupa ya maji.
Hapa hapa Malindi pia vijana wameamua.
Malindi hapo kesho eh. Vijana wamesema kesho wanashikana, kesho hakuna kwenda kazi bana. Vijana wako hapo hapo. Wanashikana tuone.
Lakini sasa hata hiyo kazi wanasema hakuna kuenda, iko wapi?
Hakuna kazi, kazi wapi?
Ndo wanakaa kurandaranda na kukimbia kimbia, manake hakuna kazi.
Hakuna kazi sasa hivi. Eh, hakuna kazi. Ruto alisema yeye atasaidia mahasla, sasa yeye anaumiza kama hivyo mnavyoona kila mtu sasa hivi vijana ndo hao, hakuna kazi.
Sasa
Kwa nyumbani. Sasa kesho wataenda kupigana bana, haki yao wapate. Kwa hivyo
lakini mahasras tunaumia. Maana tulipiga kura kweli tukasema Ruto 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 Ruto, tukaimba.
Ruto Ruto Ruto
Tulifurahi na kuambia tukasema huyu atakuwa ni mtetezi wetu, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa mama mboga.
mtetezi huyo. Lakini sasa angalia pale penye imefikia sasa hivi, vijana hakuna kazi. Alisema nyinyi mahasla watawasaidia, sasa hivi ona sasa amepandisha vitu, unaona
Na hakuna kitu tunachopata hapo kabisa, na hatutarajii chochote kabisa kutoka kwake.
hakuna bado bado bado. Acha tuone itendaje bwana, hii kitu tutamaliza, inaanza kesho, tutapatana huko tuone.
Ni sawa. Sasa keep rocked basi ndani ya Msema Chochote, na chochote kile ambacho tutaweza kukiona across tutakuletea hapa hapa ndani ya Msema Chochote. Usiende mbali, kuwa pamoja nasi. Weza kusubscribe, weza kulike, kushare na uendelee ku keep rocked ndani ya Msema Chochote. Nami hapa Msema Chochote na kuletea kila matukio ambayo yanaendelea kufanyika kila mahali. Karibu sana.